The Green Voice. Yes, we are green.
Na Mheshimiwa Rais ameleta 4.1B kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu. Mradi huu sijafurahishwa utekelezaji wake, sijafurahishwa na nawaelekeza mkurugenzi, Mheshimiwa DC na mkurugenzi wake, yaani kati ya vitu ambavyo vitawafanya msurvive ni pamoja na mradi huu. Finishing haijawa nzuri, finishing haijawa nzuri, ingawa bado kazi inaendelea. Kwa hiyo Mheshimiwa DC na mkurugenzi wako mjitathmini, ketini, muone namna ya kuexecute huu mradi. Value for money izingatiwe, standards zizingatiwe. Kwa hiyo hayo ndio maelekezo yangu kwenye mradi huu. Nimetumia maneno pale kwamba yeah, tena please, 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 huu mradi uonekane kweli ni mradi wa mkoa. Mbeya Girls High School. Iko miradi inatekelezwa chini ya viwango, na sasa serikali, Chama cha Mapinduzi na serikali yake, Chama cha Mapinduzi kupitia ilani 2020 2025 kiliwaahidi wa Tanzania, wana Mbeya, wana Kyela kwamba itawafanyia moja mbili tatu, lakini moja mbili tatu hizo haikuambia kwamba zitakuwa substandard. No. Kama ni vituo vya afya standard, kama ni barabara standard, kama ni shule kama hizi standard, ukilinganisha na value for money. Mheshimiwa Rais anajitahidi sana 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 kuhangaika kutafuta fedha, na mkumbuke hii ni self initiative yake mwenyewe kwamba anataka kujenga shule za wasichana kila mkoa, na amefanya hivyo, lakini sasa hakulenga kuja kuleta vitu substandard.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa ni kushukuru kwa ajili ya ziara yako ambayo umekuja kufanya hapa katika shule yetu ya mkoa ya Mbeya Girls ambayo inajengwa hapa katika kata ya Busale. Ni kuahidi kwamba maelekezo yote ambayo umeyapokea, umetoa, tutakwenda kuyapokea na kuyafanyia kazi kwa sababu bado mradi unaendelea kutekelezwa. Popote kule ambako umeonyesha kuna changamoto ambako hujaridhika nako, basi tutakwenda kufanyia kazi.
Tunashukuru kwa kupata hii shule kwa sababu imetusaidia sisi wanawake, wasichana, hasa wale ambao tuna malengo ya kusoma hasa kombi za science, PCB na PCM, tufikie ndoto zetu. Ahadi tunayomwahidi Mama Samia kwamba tutasoma kwa bidii ili tufikie ndoto zetu, na atarajie mengi kutoka katika shule yetu ya hii Mbeya Girls.
Maana imetufanya tuwe na motisha ya kufikia ndoto zetu, na pia tunamuombea na tunamshukuru na tunamuomba azidi kutuboreshea baadhi ya sehemu ambazo zimebaki ili tuweze kusoma kwa vitendo zaidi, hasa katika maabara na miundombinu, maana kuna sehemu nyingine huku bado hazijakamilika. Hilo ndio ombi letu tunalomuomba. Nashukuru.